Leo hii ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, katika viunga hivi vya Central Police hapa jijini Arusha, waandishi mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kupigania uhuru na kufahamu mustakabali wa mwandishi mwenzao anayefahamika kwa jina la Profit Proti Mmanga, ambaye yeye ni mwakilishi mwandamizi wa kituo cha Wasafi FM na Wasafi Media katika mkoa wa Arusha. Profit amekamatwa majira ya saa 8 huku akituma ujumbe mfupi wa message kwa ndugu jamaa na marafiki akieleza kwamba amekamatwa na watu ambao wamejitambulisha kwake kwamba wanatoka katika ofisi ya RCO. Kijana huyu mwenye mke na mtoto mmoja wa mwaka mmoja na miezi miwili, imekuwa ni mara ya pili sasa leo hii kama kweli amekamatwa na jeshi la polisi, ambaye hadi hivi sasa jeshi hilo linakanusha kwamba halijamshikilia, huku kukiwa kuna mkanganyiko, wakati mwingine kiongozi ambaye ni RCO akisema kwamba wanamfanyia mahojiano, bado haijafahamika mustakabali wa maisha yake. Je, ataachiwa huru? Je, atapatikana? Je, atarudi akiwa mzima au vinginevyo? Sasa sikiliza hapa yule alikopo naye mara ya mwisho wakati Profit Mmanga anakamatwa anaeleza nini juu ya tukio hilo. Lakini pia tuko na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha APC Abraham Gwando, ambaye yeye anaelezea pia kile ambacho kama chama cha waandishi mkoa wa Arusha wamechukua zikiwa ni hatua za awali kwa ajili ya kupambania uhuru wa mwandishi wa habari huyo. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Kwa majina naitwa Kevin Salvatori, ni mwandishi wa habari. Asubuhi nilikuwa chuo cha ufundi cha Arusha Technical College, ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya Blela kwa niaba ya Azam TV, lakini nilikuwa namsaidia pia Profit Mmanga kwa sababu ana kazi yake ambayo alikuwa anaifanya toka jana. Kwa aliniomba kwamba asubuhi hata kuwepo saa 3 ndo project ilikuwa inaanza, nimsaidie kumshikia kwa muda kidogo atarudi. Kwa hiyo nilimsaidia mpaka saa 4. Baada ya saa 4 alikuwa ashafika, nikamwacha akaendelea na tukio lake, alafu nikaenda kufanya kazi yangu ambayo ilikuwa ni Abdela. Nilivyomaliza kuifanya hiyo kazi nikamjoin. Nilivyojoin pale nikakuta bado hawajamaliza. Kwa hiyo akaniambia ushamaliza? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaniambia sawa, mimi naomba tena unisaidie kunishikia kidogo kwa sababu natoka, kuna watu nataka nikawaone. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tuko pale, akawa amewaga wale watu ambao wamempa ile kazi. Kwa akiwa anatoka amesimama pale darasani pale ambapo mafunzo yanafanyika, wakawa kuna jamaa mmoja akawa amekuja pale ndani akamwambia twende nje. Jamaa akawa Profit akawa kama vile akataka kugoma, lakini akakubali. Kwa jamaa akawa amemshika mkono, ampitisha mkono wake hivi akawa amemshika kumtoa nje. Kwa hiyo alivyomtoa pale nje ndo pukushani zikaanza, wakaanza kumbeba, wanamwambia twende. Profit ana yani sasa maneno ndio ilikuwa sisikii kwa sababu ni zile kelele na watu wameangalia pale. Kwa hiyo ndo wakawa wamembeba, wanamsukuma kwa nguvu, wakamshusha mpaka chini kwa sababu tulikuwa floor ya pili. Kwa hiyo walivyomshusha chini pale, wanamsukuma kwa nguvu hivyo ndo hivyo wakambeba. Muda huo kuna gari moja imekuja Land Cruiser ambazo plate namba zake ni T 576 DTG DTJ manake. Kwa hiyo baada ya hapo ile gari ikageuza ikaondoka, ambapo ilikuwa ni gari, zilikuwa gari mbili. Kuna gari moja nyingine sijui kwa jina, lakini ilikuwa ni gari nyeusi ambapo iko kama muundo wa ST lakini sio ST. Kwa hiyo zile gari zote mbili zikawa zimerudi. Baada ya hapo nikamfuata wale walinzi ambao ni walinzi wa kile chuo, nikawauliza kuna mwenzangu amechukuliwa ni mwandishi wa habari. Vipi hao jamaa waliongea ni nani? Labda waliwaambia wamekuja kumshika kwa sababu gani? Yule mlinzi akanambia mimi sijui chochote na wenyewe waliingia hawajajitambulisha. Nikamwambia sasa wewe kama mlinzi maana yake unabidi usimamie usalama. Baada ya hapo umeona tukio linaloendelea ni vurugu, umechukua hatua gani? Usingefunga hata geti ili wakupe maelezo. Akasema mimi nimeona kwa sababu ishakuwa ni nguvu, mimi mwenyewe wanakuja kunipigia simu ndo nafika, kwa hata geti sikuweza kufunga. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilitokea. Baada ya hapo nikarudi pale nje alipochukuliwa, ile nje ya pale darasani alipochukuliwa, kuna wale ambao walikuwa ambao wanatoa mafunzo sasa kwa wale ile darasa ambalo linaendelea. Kwa hiyo nikawauliza, huyu jamaa amechukuliwa, mnajua chochote? Wakasema sielewi ambacho kinaendelea. Lakini kuna jamaa pale wakawa wanasema walikuwa wanamuona Profit anawaelekeza. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu anamwambia pitia hivi, panda hii njia, pitia geti hii. Kwa hiyo nao wakawa wameshindwa kuelewa nini kinaendelea, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiuliza kama hajui tukio linaloendelea, mbona kama vile alikuwa anawaelekeza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimejili.
Walikuwa watu wangapi ambao jumla ambao wamemkamata wamemshikilia ambao walikuwa kwenye msafara wa kumkamata?
Kwa pale ambao walikuwa pale juu, ambao walimfuata pale darasani ambapo yale mafunzo yalikuwa yanafanyika, walikuwa watu kama wanne. Alafu Chini pale baada ya kumshusha ile gari ilivyokuja alishuka jamaa mmoja kama sikosei, alafu manake na dereva. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikawa nguvu akamsukumia kwenye kule nyuma, kwa sababu zile nani cruiser ni kama hard top ambayo ilikuwa ni nyeupe. Kwa hiyo kule nyuma kuna sehemu ambapo kama sehemu ya kuweka mizigo. Kwa hiyo wakamsukumia mle alafu akafunga. Kwa hiyo
Watu wangapi jumla jumla?
Sasa hapo kwenye jumla siwezi kukumbuka.
Walikuwa na silaha?
Hawakuwa na silaha yoyote.
Lakini wewe kwa makadirio yako walikuwa watu kama wangapi?
Kama watu kama manake kama watu sita.
Bwana, mimi naitwa Gwandu, mwenyekiti wa Arusha Press Club. Ni jambo la kusikitisha kwamba polisi, sijui niseme polisi au nani, wanaendelea kutunyanyasa, wanaendelea kutufanyia mambo ambayo kwa kweli tunafikiri sio mambo mazuri. Tulikubaliana na mkuu wa wilaya kwamba sasa hivi Arusha hakuna kukamata kamata tena, hasa kwa waandishi, kwamba hata kama anafanya kosa kuna taratibu za kufuata, sio kumkamata kama mhalifu. Sasa lilotokea ile la Profit linavunja kwanza hiyo ahadi ya mkuu wa wilaya ambayo alisema, lakini pia linazidi kuturudisha nyuma kwamba hatuelewi polisi wanataka nini kwetu sisi. Sisi tunaamini kila kazi inaweza kuwa na makosa yake, lakini kuna taratibu zake za kistaarabu. Huyu kijana ameenda kukamatwa akiwa kazini, ameenda kukamatwa akiwa pale chuo cha ufundi, yuko ghorofa ya pili, watu wakaenda wakamuita wakamkamata, na hiyo kumkamata wenyewe wamemkamata kama mhalifu. Sasa hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi. Kwanza hatuna uhakika kama watu kweli ni polisi au ni watu gani. Kwa hiyo mimi niombe polisi watusaidie hebu kutuambia kwanza Profit yuko wapi, na pili watuambie Profit amefanya kosa gani linalohitaji kwenda kukamatwa katika eneo lake la kazi, kwa sababu siamini kama aliitwa akakataa kwenda polisi, siamini. So watueleze yuko wapi na amefanya kosa gani, ili hatua nyingine tutazichukua baada ya kupata hayo maelezo. Tumekuja hapa sasa hivi hatujakuta mtu hata mmoja. RPC tunaambiwa yuko Ngorongoro, leo sijui kuna waziri wa mambo ya ndani wameenda maporini huko. RCO hapokei simu, lakini ofisini hayupo. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza kusema lolote, kila mmoja anakuwa muoga kuzungumzia ile swala. Lakini tunashukuru tu kwamba pengine tumepata ujumbe kutoka kwa RCO kwamba anahojiwa. Sasa anahojiwa wapi, anahojiwa nini, bado hatujajua. Sisi tungependa haya mambo yawekwe wazi, kama mtu amefanya kosa isemwe. Mimi naomba jeshi la polisi mkoa wa Arusha lituambie huyu kijana yuko wapi, amefanya nini na kwa nini anahojiwa, kwa sababu kuna kauli mbili za RCO ambazo mpaka sasa hivi bado zina utata mkubwa. Mwanzoni ametamka kauli ambayo baadaye amekuja kuipinga kwamba hawana huyu kijana, si ndio hivyo? Lakini mwanzoni alisema yule kijana alipigwa simu, watu walijitambulisha kwamba wametumwa na RCO. Sasa tunamwamini nani? Tunajua ni nini kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nimtaki polisi, RPC najua yuko porini, lakini jeshi la polisi lipo. Hebu watuambie huyu kijana yuko wapi na kosa lake ni nini? Hilo tu, watuambie yuko wapi na kosa lake nini, kwa sababu kauli mbili ambazo zina utata zikitoka kwa mtu mmoja inazidi kutupa mashaka, inazidi kutupa wasiwasi kwamba inawezekana kweli ni hao hao, mtu huyo huyo amewatuma watu alafu baadaye anasema hatunaye, lakini mtu huyo huyo bado akatuma ujumbe mwingine kwamba anahojiwa. Kwa hiyo ziko kauli tatu za mtu mmoja mwenye mamlaka. Kwa tunaomba watueleze Profit yuko wapi, anafanya nini na anakosa gani.
Hakikishia kwamba yuko mikononi mwako na anahojiwa.
Sasa kama hao wanaambizana, kama wanajua hilo, sasa mbona nioje mimi? Kama wao washakwambia kwamba wanashikiliwa. Mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, unajua.
Ni kweli, lakini sasa kupitia kwako,
Mimi ni RCO, mkuu wa upelelezi, siongee na waandishi wa habari kuhusiana na matai na nini. Hao waliokuambia hao sasa wafuatilie. Mimi sio msemaji wa jeshi la polisi.
Kauli yako ni ipi baada ya vijana kumshika mwandishi wa habari kusema anamleta ofisini kwako?
Sio msemaji wa jeshi, sio msemaji wa jeshi la polisi tafadhali. Mimi sio msemaji.
RPC tunafahamu yuko nje ya mkoa na wewe ndio umekaimu nafasi yake.
Msemaji ni RPC. Wewe sijakaimu, RPC yupo.
RPC yuko Loliondo, tuna hizo taarifa hizo kwamba yuko Loliondo.
Loliondo ni mkoa wa Arusha.
Sasa wewe kama RCO,
Loliondo ni mkoa wa Arusha, hayuko nje ya mkoa.
RCO pia jukumu lako ni kulinda raia na mali zao, kwa sababu wewe bado ni polisi kama polisi wengine. Katika hili la kupatikana huyu mwandishi wa kufahamika yuko wapi?
Kata. Mshakata.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.
Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.